Fuatilia promos zilikuwa zinaonyesha kwamba leo tutakuwa na Moko pamoja na Sentano, brand new song ambayo basically imeachiliwa jana usiku. Kwa hiyo basically mtakuwa mmeangalia kwa mara ya kwanza na tutaizungumzia kwa mwaka 2019. Moko have decided to do this again. Lakini this time niko na Moni.
Yeah. Yo.
Country, tuangalie kama atawahi, kama ataweza kuingia, ama so far ni 50-50, lakini pia Country alitakiwa afike kwenye show. Moni, Happy New Year.
Yeah, what's up, yo?
Utoke mwaka umeanza sijakuona.
Happy New Year to you too. Bana, hata mimi. Kwa kweli nashukuru.
Mwaka umeanzaje kwako?
Tumeanza na new move, new vibe, au sio bwana, na tumekuja na mfumo mpya, tuna collaborations tofauti tofauti, umeelewa? Nafikiri mwaka huu tunalenga kufanya collab tofauti tofauti, kunyanyua watu wengine.
Yeah.
Yes, of course, unaongelea watu kama kina Sentano, pia unaongelea Majengo Sokoni Music, kuna mtu kama 16 ambaye jana alikuwepo kwenye Planet Bongo.
Yeah.
Yes, na I hope tutamuona hata kwenye 5selekt maybe next week na vitu kama hivyo.
Yay.
Kwa hiyo na mwaka huu nimefocus hivyo kufanya collab nyingi, wepesi wa kufanya collab labda na wasanii, mtu alikuwa anaomba tushirikiane, sasa hivi tunashirikiana kwa sababu tunafanya videos hizi ziweze kumove kwa mwaka huu, kuna vitu vingi. Yes.
Kolabo za ndani na za kimataifa pia.
Yes, of course, nafikiri kwa watu ambao wanafuatilia kwa karibu tume release kwenye Planet Bongo nyimbo inaitwa Faji, nimefanya na mtu anaitwa Zima kutoka Nigeria, umeelewa, na Belle 9 pia.
Okay. Nice.
Kwa hiyo unaweza ukaona mimi Kanti Sentano, mimi Moni, hii ni kwa ya kwangu mimi Moni, Zima na Belle 9, lakini pia Zima anaipromote ile nyimbo Nigeria kule kama ya kwake pia.
Noma. Wewe kama okay. Okay.
We understand. So kuna makubaliano ambayo tuko naye jinsi ya kupush ule mzigo yeye na mimi na upush huko.
Sure.
Kwa hiyo collaboration ndo kama nilivyo ni mimi Belle 9 niko na Sentano, niko na Country, kwa hiyo yes, more to come.
Sentano, mambo.
Yeah.
Za siku nyingi.
Shwari, kitambo.
It's been a long time, eh?
In fact, almost like toka mwaka jana mwezi wa 6.
Da, mi nakupa Happy New Year. Okay, nakupa Happy New Year mwaka hiyo, Happy New Year hivi, Merry Christmas, Happy Pasaka, kila kitu na Happy Birthday humo ndani.
Yeah.
Asante.
How have you been?
Ah, ise niko poa kabisa.
Mziki ulikuwaje sasa? Mbona tumesubiri mpaka sasa hivi ndo tunaona collab nini?
In fact mambo kidogo hayakuwa yananiendea vizuri, unajua. Mwanzoni nilikuwa niko kwenye management kidogo ikawa inaniwia ngumu sana kuwa na maamuzi ya kufanya kitu chochote, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba mambo hayakwenda vile ambavyo ilitarajiwa, pia nikawa nimetoka kwenye management. Kwa hiyo sasa hivi niko mimi kama mimi.
Oh, so umeachana na management yako.
Yeah.
Do, yani umeachana na management alafu sasa hivi ndo umepata collab kubwa. Ah, watu sio rahisi sana kuwapata.
In fact, I know.
Kusema ukweli, yani Moni na pamoja na mwenzake, yani Moko, they are very watu wako busy sana, wana schedule ambayo ni ngumu sana.
Yeah. Yeah.
Imekuwaje kwamba uko mwenyewe ndio umeweza kupambana kuwapata ama ni mlikuwa mna ushikaji before ambao umesaidia?
Kitu cha kwanza nafikiri pia hata sera zao kama anavyosema Moni kwamba wao wenyewe wana focus pia kuwa wanainua watu wengine, wanafikiria kuwa na collab nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo so far nafikiri kwa sababu ilikuwa ni mojawapo wa sera yao, hata nilipowapelekea jambo langu halikuwa ngumu kiivo. Na pia ukisikia kwamba mtu mwenyewe ni fulani, alafu pia ni watu ambao wananifahamu pia.
Yeah.
Unajua wanaweza kuwa wakubwa, lakini watu wakubwa pia huwa wanasikiliza sana watu ambao wanakuja.
Sure. Yeah, true.
So ilikuwa simple like that. Yeah.
Kuna faida nyingi sana na hasara za kuweka maisha yako 100% kwenye mitandao ya kijamii. So nitakwambia sasa hivi kwenye mchongo. Shout out kwa kila mtu ambaye ana mtandao wa kijamii. Kuna wengine hamna mtandao wa kijamii ambao hawana account. Nikimaanisha Snapchat wamo, wako Insta, wako Facebook, wako sijui wapi, wana account kila mahali. Watu wanapenda sana mitandao ya kijamii. Big up to you guys. Lakini pia kunakuwa kuna faida pamoja na hasara za kuwa na mitandao ya kijamii na kuweka maisha yako yote sana kwenye mitandao ya kijamii. Hasara ya kwanza ni kwamba obviously ni kwamba huna privacy tena. Unajua huna privacy kwamba yani maisha yako lazima ukiamka umekula nyumba yako kila mtu. Kuna mtu mimi najua kitanda chake, najua chumba chake cha kulala kikoje na sijawahi kufika. Engo zote, najua atakibadilisha pochi, akinunua pochi mpya najua sasa ile pochi imeongezeka pale kwenye kabati kwa sababu anaposti mara kwa mara. Kwa hiyo hauna privacy tena, maisha yako yote ni ya kila mtu. Faida ni kwamba of course una trend, ma followers wanaongezeka, na ukipata followers kusema kweli ni biashara. So unaelewa? Ukipata followers milioni ngapi hivi unaweza kufanya matangazo, unaweza kufanya chochote pia, watu ukapata influence kubwa, unaweza kuandaa party. Oh, wewe una milioni 1 ukifanya party una uhakika hata watu 500,000 watakuja kwenye event yako, ukiweka kiingilio una make money. Hasara nyingine ni kwamba it's an addiction. Utafika point kwamba huwezi kufanya chochote bila kupost, bila kujisnap, bila kufanya hiki. Ndio ile ukipata baby mpya utamsnap. Ndio ile mkiachana utaweza kutupostia zile memes za oh, sweet love, sweet does this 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 this. Sisi sasa, unajua sisi hawa. Unajua kwa hiyo unakuwa it's an addiction, utakuwa unajisikia ndio ile ukiibiwa snap, ukiibiwa smartphone Unaweza ukajisikia hadi uweze una hamu ya kula, yani huwezi. Simu ikiisha charge unahisi maisha yako yamesimama. So it's a bad addiction kwamba kila mtu anatamani kujisnap, kufanya nini na nini na nini na vitu kama hivyo. So jaribu kuangalia asilimia ngapi unataka kuweka maisha yako kwenye mitandao ya kijamii, na saa nyingine unafungua wigo wa watu kukutukana ama kukufanyia chochote kile, kwa sababu umeshaweka maisha yako yote, hadi nguo unazovaa, hadi ukiishiwa na hela, hadi wallet yako una snap kila kitu. Yani wewe haunaga privacy, yani maisha yako ni kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo yani najaribu kupima kwamba mimi na maisha yangu baada ya mitandao ya kijamii na maisha yangu baada ya Snapchat na Instagram na nini na nini. Watu wanaamka asubuhi na ma Insta live, unaswaki na ma Insta live jamani. Eh, we serious? Hapana. Isifikie huko kweli. So that was it. Snap, wewe mara ngapi unajisnap kwa siku?
Nadhani.
Sema zile video zako zinakuwa ni kali Moni, na kuangaliaga ma status.
Yeah.
Yeah, hizo lazima.
Yeah, nakwaga na vichekesho na au na clip.
Yeah. Hivi ni kitu gani huwezi kukiweka kwenye mitandao ya kijamii kama Moni?
Ah, yani mimi hizo daily routine siwezi kuweka. Nikiweka kitu kina maana.
Yeah.
For instance, last week nimeweka beat, ilikuwa beat ya Mario, ilikuwa ngoma yake ile, nilikuwa nimemsifia bwana, hii nyimbo nzuri sana hivi na hivi.
Yeah.
Sasa nikawa nawaza nitamsupport vipi, kama kuposti tu za kawaida au kupost kawaida.
Hii video ya waue.
Nika ya waokoni nikachukua beat yake, nikaweka verse yangu nyingine tu ya kupati. Na by the way ilienda ikapata watu viewers zaidi ya 20,000.
Yeah. Kwa hiyo ni kama remix fulani hivi.
Sasa watu ndo wakaanza kusuggest pale, lakini mimi ilikuwa ni lengo langu kumsupport kwamba this is nyimbo kali nimeichania, tumefanya fusion fulani ambayo watu zaidi ya 20,000 wameangalia kile kipande kwenye Instagram.
Eh. Yeah. Eh. No way.
Kwa hiyo ni watu wengi, kwa hiyo hata kwake unaweza kuona.
Eh.
Na baadaye nimeona yes, nimchukua nikamtumia, na baadaye mimi nikapost.
Ulimtumia? Aha. Yeye hajapost.
Na yeye akapost pia, na yeye nafikiri kwa imepop.
Noma.
Nimeona sasa hadi kina Jaiva na watu wengine kina Baita Beast wako kwa aba pale.
Nasikia hadi producer wa hiyo beat naye mwenyewe kapost. Basi imeenda viral.
Yeah, of course. Yeah, kwa hiyo nafanya kitu kwa maana. Au kama uliona nilikuwa namuuliza Country kwamba hii Wanaona Haya remix inatoka lini, nikawa nimepiga verse ya Wanaona Haya remix ambayo ile nyimbo alifanya Khaligraph na Country Boy.
Sure. Ndio.
Na kwa ile pia unaweza kuona da bwana, kumbe kuna remix. Uanga nafanya kitu lakini kinaleta chachu fulani. Kwa hiyo unakuta zile clip watu wanazo, au na clip fulani tulikuwa tumerap mimi Country na OMG, nikawa nimefanya verse ya Tongue Twist ya Mask Off remix. Nafikiri ni clip moja ambayo clip washikaji kibao wanaopenda muziki wa rap wanazo tu kwenye simu zao. Kwa hiyo mara nyingi nafanya kitu lakini kinakuwa kina mlengo wake. Siwezi nikaanza kupost labda sijui viatu, sijui new shoes nini. Yeah.
Si ile chai, good morning, good morning Instagram zile.
Hapana.
Moni ni mtu yuko very smart na yuko very sensitive na kila anachokifanya. Ukiangalia hata status zake ama video zake mimi naziangaliaga sana. Yaani ziko very, hata labda akipost labda utajua na promote nyimbo yake hivi na hivi na hivi, na wala watoto wazuri unakuaga nao.
Nashukuru Mungu waga wana support kazi hiyo.
Kwa hiyo ni marafiki wa Shemu au inakuwaje? Maana ni wakali, I'm like Moni, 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 Moni. Alafu unajua hivi, unajua watoto wa kike wa siku hizi tuna engo moja tu, ile engo ya hapa ambayo kuna hii view ya huku nyuma sana ndio inaonekana kuliko hapa hivi.
Yeah.
Hapa hamna lolote. Yaani engo ya hapa, lakini unakuta nyimbo ya Moni.
Yeah. Mwanzo tulivyokuwa tunaanza kufanya, tulikuwa tunafanya rap ambayo haina mashabiki wa kike, lakini tulivyoweka ile fusion ya trap and of course umeona kama ile Cardi B anachofanya, umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Akarahisisha ile watu kwenda na ile miondoko. So tulivyorudi tunaipiga labda ni kisi ni chuma au miela vile. Kwa ndio unaona tunapata sasa watoto wakali.
Watoto wa kike ndo hapo wanapochanga. Oh man.
Yeah.
Yeah, that's man.
Yeah.
All right, guys, tuende kwenye short break alafu we'll be right back. Don't go nowhere.
Na Centrozone Stizo. Majengo sokoni music.
It's the kids, baby.
Tumeanza chini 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 chini, tukichanga hamsini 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 hamsini. Cha kwanza uzuri unao, cha pili unadharau, toka enzi ya underground mpaka sasa na mihela, na mihela, tupo wote mpaka na mihela, na mihela. Yeah. Wanaomba visa kwa nawe, yeah, saundi zao mchicha Mary Jane, napiga sara Kaspara na we, wanandisi mimi mdogo mdala we, mdala we, yeah, furaha tupu sau pain, naona you are ex-boyfriend ana complain, hey, mwambie ni kichwa kwenye train, neno langu kwako moja nyola le, na umbile lako ndo na data, na sura yako ndo na fyata, mchezo wa kwa karata, Mr. Emo na Emoni, pigo za kimasta, yeah, nasimamia tunakucha, nikihama kikumekucha, toto.
Mtamfiska pewa bucha na kila kukikucha na chuja. Hey, tumeanza chini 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 chini, tukichanga hamsini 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 hamsini.
50 50.
Cha kwanza uzuri unao,
Hey. Cha pili unadhara, nataja
Nipandisha hapa hapo, wanakumbuka?
toka enzi ya
kukumbuka mzee. Twende mpaka sasa na mihela. Moni mihela na mihela.
tupo wote.
Mami hela. Katika nyimbo ambayo imefanya vizuri sana. Mimi mwenyewe naikubali na kusema kweli watoto wengi wa kike, yani one thing umeongea lugha yetu, unaelewa eh? Kwanza wewe ni mzuri, unaelewa eh? Alafu unadharau. Mimi mwenyewe napenda mtu aniambie hivyo, like najua. Alafu yani anakwambia kwamba the reason why unadharau ni kwa sababu ya uzuri unao. Alafu umetoka na mimi kuanzia niko na senti mpaka sasa hivi na mijihela. Na mijihela. Kiwasanii wakubwa wakubwa Moni. Mimi tuongee tu Kinyamwezi, si ndio?
Yeah.
Sasa hivi ukisearch net worth ya Drake unakuta labda $5 million. Itafika mahali tutakuwa tuna search net worth ya Moni. Umeshasema una mihela.
Yeah, nafikiri tutaanza kuweka mambo hadharani.
Net worth ya Moni ni shingapi mzee? Yani kifancy fancy tu yani.
Yeah, tunafika muda rasmi wa Tanzania tutaanza kuweka net worth. Kinyamwezi.
Kweli.
Ni hiyo desturi hiyo nadhani hata dingi, yani udingi kumwambia mzee, yani unaona kabisa mzee ana hela, mwambia mzee hivi mzee utakuwa na shilingi ngapi?
Hey. Yeah.
Anakwambia mzee, hey, hela hamna kabisa.
Yeah.
Hela ndio kitu ambayo hamna.
Nyumbani kwanza helaga mnaga. Mama yako baba yako waga wanakwambia hamnaga hela all the time.
Yeah.
Sentano, tuongelee ngoma mwanangu.
Yeah.
Tell us about it. Tupe journey nzima ilikuwaje?
Ngoma kwanza kabisa, ngoma nilikuwa nishatengeneza mimi studio before sijawatumia jamaa, lakini tukakaa mimi na producer wangu pamoja na watu ambao niko nao karibu, akiwemo director wangu ambaye ni director Kilonzo.
Okay. Yeah.
Tukashauriana hapa kati kama kuna kitu kina miss hivi, yani kama tungepata kitu fulani ambacho ni cha tofauti, sio unaelewa?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho tulifikiria kwa haraka haraka hapa, lazima wapatikane watu ambao wanaumiza sana kwenye kurap, sio unaelewa?
Okay.
Na okay, tulikuwa tunawaza sana kwamba hao watu na matrap na vitu gani, lakini so far mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana muziki wao. Ni watu ambao wanaweza kuchange wakafanya chochote kwenye beat yoyote, si unaelewa?
Anytime. Yeah, true.
So likapitishwa hilo, tukawacheki jamaa akasema okay, lakini kikawaida tutumieni kwanza kazi tuisikilize, then tukiona inafaa kufanya tutafanya, tukiona haifai tukaona it's an opportunity, si unaelewa?
Fresh, yeah. Yeah. Tuna true. Yeah.
Kwa tukatuma kitu, mzigo hata haikuchelewa sana.
Daka oh, eh.
Akatuambia oa, huu mzigo umeeleweka, tunatimba hapo.
Simu moja tu. That's good, man.
Yeah.
Kwa nini hujachukua mmoja wao? Mimi nahisi kama ni gharama sana kuwa na wawili. Naongea, najaribu tu kupiga hesabu kwa sababu watu wawili wakubwa kwa kwenye ngoma kama hiyo, I'm sure labda utakuwa umeingia gharama kubwa sana kuwapata and everything.
In fact unajua sehemu ambayo ukuta ni mgumu sana, ukifanikiwa kutoboa basi unatoboa kweli kweli, si unaelewa?
Okay.
So binafsi mimi, yani kwanza mimi ni shabiki wa watu wao Moni Country, si unaelewa?
Oh.
So kitu cha kwanza mwenyewe nilikuwa natamani kwamba okay jamani, naweza kufanya na mmoja wao, lakini so far let's just try, kwa sababu wote ni washikaji, wote wanafanya kazi moja, wote wana brand moja, japokuwa kila mtu pia ana kazi zake tofauti.
Yeah. Yeah. Sure. Tena tamani sana kuiona inaitwaje?
Tukajaribu kufanya kitu. Hiyo inaitwa Niongezee.
Niongezee.
Yeah.
Yeah.
Okay, love songs ndivyo. Mwendo fulani hivi
In fact
Yeah.
ina rap, ina
For the ladies.
ni rap, lakini that's for the ladies, yani kwa watoto wazuri.
kuimba fulani na nini. Yeah. Ladies, zawadi yenu 2019 kutoka kwa Moko pamoja na Sentano is coming your way right now. Press play kwa mara ya kwanza.
Hey.
Huh? Rooftop BT, baby. Yeah, mama you got me umenikamata na sina chizi. Kama umenikia limbwata basi napenda hivi. Yeah, baby you hot and you feeling cold. Na nifanye nisichelewe kurudi home. Unayejua mapenzi navyodeka deka. Na mimi siachi nafasi ninaweka weka.
My baby, you're so beautiful, beautiful.
You're beautiful, you're beautiful.
My baby, you're so beautiful, beautiful.
Yeah. You're beautiful, you're beautiful. Shepu yako ya kibuyu kiwine, kiwine. Ilete kwa nyuma rewind, rewind. Tukitoka kwenye ina dindum na wine. Ukiwa na yule boy Batman utashine. Murder.
Nijazie. Tajaziwa mzee.
Mahaba niongezee.
Yeah.
Hey.
Brand new song, man, kutoka kwa Moka, nikimaanisha Moni pamoja na Country Boy na Santano kwa mara ya kwanza umeangalia kupitia EATV 5selekt. Big up sana kwako. Fanya ku request, fanya ku subscribe pia kwenye channel. Iko wapi? Iko kwenye
Channel Sentano, of course channel Sentano. Yes, pale utakutana na unaandika Sentano unakutana na video, unafikiri unaweza kupewa kumfollow Sentano katika Instagram au vipi bwana?
Sentano Boy inatumia kwenye Instagram.
Yeah.
Sentano inaandikwa na C, sio S.
Pia nimeweka kwenye link, pia ipo kwenye link kwenye bio yangu pia Instagram Moni_Centrozone, au sio bwana?
Yes. Yeah.
Pamoja weekend tuna push mzigo uweze kufika.
Sure that.
Yeah.
So swali moja kabla tujaenda kwenye break. Una plan zako na hii ngoma ni iwafikie watu wa aina gani?
In fact, yani plani zangu kwanza ni kuwafikia kwanza wale mashabiki wa muziki wenyewe kabisa, ni wale wadau wakubwa wa muziki.
Okay.
Hicho ndo kitu cha kwanza kwanza.
Yeah.
Unajua kwa sababu wao ndo watu wakubwa ambao wanaosababisha muziki unaendelea kusurvive. Kwa cha kwanza ni kuhakikisha media zote zina play, mashabiki wanapata muziki huo.
Yeah. Baada ya hii ngoma tukuweke kwenye grade gani kama msanii?
In fact mimi siahidi sana, lakini niseme kwamba sintochelewa kuleta kazi nyingine halafu mashabiki watajudge.
Yeah. True that.
Yeah.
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 Oya, tena kwenye short break tukirudi, man, we're still here. 5selekt, baby.